Msifu Yesu Kristo. Jubilei 2025. Basi ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno, hasa tunapoanza kipindi chetu, kipindi cha Kwaresma, kipindi ambacho mimi na kitemu kama vile kinatukumbusha, yani sasa na kwenye mazishi. Kwenye mazishi mnapaona? Kwenye mazishi tunajaa kama hivi eti. Kwa sababu gani? Tunaenda kuangalizia kwamba na mimi siku moja nitawekewa pamba puani, au tunaenda kwa ajili ya kuona kwamba na sisi kesho ni zamu yetu. Kwa hiyo na sisi tumstiri mwenzetu kama sisi tutakavyo, tufanyeje? Tustiri, full stop, ni hivyo. Na ndio maana kanzu tunazovaa kwenye mazishi na leo ni zile kanzu hii ndio navaa na nyinyi mnavaa hizo hizo eti. Sasa huwa mnacheka? Hamcheki. Kumbe tuko kwenye kipindi cha Kwaresma ambacho kinatukumbusha kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Na ndio maana baada ya muda mfupi tu hapa nitabariki majivu, tutapakwa majivu. Na hayo majivu tunayopakwa leo kila mmoja ni yale yale, haijalishi wewe ni mweupe wala ni mweusi eti, mwekundu au mweusi, munene wa darasa la kwanza au la sita. Majivu ni yale, na mimi mtaona atakayenipaka majivu ni nani. Eti nani atakayenipaka majivu? Yeyote atakayemchagua atanipaka majivu. Hata nikisema wewe mwenyewe utakuja utanipaka eti. Kuonyesha kwamba na mimi si chochote, ni yale yale tu. Ni kipindi ambacho kila mmoja anajikumbusha kwamba ni yale. Yaani haijalishi kwamba wewe ni wa namna gani, wewe ni yule yule tu. Kasoro tarehe eti. Napenda kuambia watu kwamba leo tuchukue tu tafakari ndogo tu. Tunafahamu maembe, maparachichi, mnafahamu yalivyo. Maparachichi kuna muda yanapamba vizuri, hapo baadaye yanakuwa na yale maua ili aje kuwa maparachichi. Kwa mnaona yale maua Kuna muda yale maua baadhi yanapukutika eti. Haishi tu hapo. Baadaye anapamba kidogo, anakuja tuparachichi tudogo. Na twenyewe tudogo kwa tudogo tunapukutika eti. Baadaye tunaenda tena tunakuwa kidogo, kuna yale yanayokuwa kidogo pia yanapukutika. Baadaye kubwa kabisa pia inakomaa na yenyewe baadaye inadondoka. Hata sisi ni hivyo hivyo. Kuna ambao wanabeba ni mimba zinapukutika eti. Ulikuwa na mimba kabisa unadhani utazaa, unaona mimba hiyo teke. Unataka katoto kadogo tu ndo kamezaliwa, kameanza kuwa kidogo na kenyewe kamesepa. Mtoto na miaka miwili mitatu amedondoka eti. Vile vile ndio maisha yetu. Mwingine kabisa amekomaa mpaka limeiva ni kikongwe kabisa. Baadaye naye anapukutika eti. Ndio maisha yetu ambayo tunakumbushwa leo. Tuko hivyo. Maisha yetu sasa na chakula ambacho kimeiva. Ukishapika maharage au mchele wali umeshaiva, huo umeharibika, ni kweli? Yaani ukishaupika, ndio maana kuna watu ambao ni wachoyo mpaka chakula kilichopikwa. Kikishapikwa hicho kimeharibika, wape watu wale. Hata sio kwamba kuachia ukile peke yako, hata usipokimaliza utamwaga tu. Si kweli? Kimeisha hicho. Ni sasa na mimi na wewe tukishazaliwa tumekwisha. Hamjui hilo. Ukishazaliwa umeondoka. Na ndio maana kile unachokifanya ni riski. Niko kwenye gari yangu pale nimewasha krr krr krr. Sijui kama nitafika pale Mria salama au itadondoka. Tunakuwa unajua kila kitu ni riski. Ukishazaliwa wewe umekwisha. Si chochote kinachofaa tu ni upe. Yaani ukishazaliwa tu wapende wenzako, tayari uko salama. Lakini kwa mtu ajiona, yani ukishazaliwa umekufa. Kwa watu wanasema kwamba hujafa. Ndio hivyo. Utatembea kama na miguu miwili, utajikwaa kidogo pu. Kesho ni kilema, unatembea na magongo eti. Yaani ukishazaliwa wewe umekufa. Sijui kama watu wanajua hilo. Eti watu wanajua hilo. Kumtagamba hatujui. Wao mnajua hilo. Ndio maana kuna majivu, na majivu ndio maana tunajaa hivi. Tunaweza kukumbuka kwamba yeye ingekuwa kwamba ni Jumatatu ya kawaida kama njoni kuna semina kuna nini, mngekuja hivi. Mmekuja kwa sababu mnaogopa kufa, mmekuja kujikumbusha mnakufa. Tumekuja kujikumbusha ni mavumbi. Tunaenda wapi? Mavumbini. Na ndivyo hivyo. Yaani ukishazaliwa tu tayari ni marehemu mtarajiwa na uende unajidai.
Si sawa waheshimiwa? Ndio maana hatujui siku wala saa. Yaani sisi tukishazaliwa tu hivi tayari ni chakula kilichopikwa. Yule ambaye hajazaliwa ndio heri huyo. Huyo hana shida, anastarehe. Lakini sisi ambao tumeshazaliwa hapa tayari kuna mti sehemu fulani unakomaa kwa ajili ya jeneza lako eti. Unakomaa kwa furaha. Ili waheshimiwa wapige mbao, tugonge vanishi, tayari umpe Bwana. Na ndio maana tunakuwa na kipindi cha hivi cha kujikumbusha. Unajua kuna mtu tunajisahau. Yaani tunasahau kabisa. Na ndio maana unakuta mtu anajidai, mtu akimsalimia, unanijua mimi? Hey, mtu amenunua kajizi fulani kamemshika kidogo, mimi sio type yako, sio type yako wapi? Kajizi tu, wewe ni mavumbi tu mheshimiwa. Mwingine amenunua kijora kidogo tu kimeshika kidogo hapa, anaanza kupandisha watu. Hey, wewe ni mavumbi tu mheshimiwa. Hamna haja kubinua hizo kope zako. Wengine nafika hatua wanaona hizi kucha hazifai hizi hapa. Wanabandika vya kwao vimerefuka, we viko hivi. Wewe ni mavumbi tu mheshimiwa. Na kucha zako ni za kawaida sana kama za kwetu, wala hamna namna. Za kawaida sana. Wengine wanabandwana makope wanaweka vya kwao, hata kupotaguza wanapotaguza kwa shida. Wewe ni wa kawaida sana. Kawaida mno. Na ni mavumbi tu. Leo tunafundishwa unyenyekevu. Na ndiyo maana leo kama umefuatilia somo letu la Injili, mimi nimelipenda sana. Ukijumuisha somo letu la kwanza na la Injili unapata Bwana asema nirudieni mimi kwa mioyo yenu, kwa kufunga, kwa kulia na kwa kuomboleza. Nirudieni mimi. Yaani wewe si chochote. Unaishi tu lakini mwisho mwishowe unarudi kwake. Tukombe tumrudie huyo ambaye tunaweza kwamba mwishoni tutaenda kwake. Na ndiyo maana nimependa sana mambo yote ambayo tulikuwa tunasikia katika somo la Injili. Kila neno lilikuwa inasema kwamba mfanyapo hiki usiwe kama munafiki. Ndugu zangu, tumeshapotea wote, yani tumeingia kwenye unafiki. Wanapenda kusema ubina, halafu namalizia na fisi. Tuko kwenye unafiki. Msaripo msiwe kama unakuta mtu ananinginiza rozari tangu imebarikiwa na padri mpaka leo na katika hajawahi kuisali hata siku moja. Huyo ni mnafiki, sio mnafiki. Mnafiki tu anakininginiza shingoni tu atembea, ule wewe ni mkirisi tu. Kumbe ni mnafiki tu. Tangu ibarikiwe na padri hajawahi kuisali hata siku moja mpaka inakatika ionekane kama ni sala. Na ndio maana wengi tunavaa rozari, sio kama tunavaa rozari tusali kama hirizi eti. Inafika hatua hadi mnaweka kwenye misego yenu rozari eti na walinda wanafiki. Wengine nafika hatua wanakuja kubarikisha maguduria ya maji ya baraka, si kwa sababu wanataka kwamba ni nani, yani wanatumia kama kinga yani. Sio kama sehemu ya sala. Wanafiki, msalipo msiwe kama wanafiki. Inafika pia muda mwingine ni vile vile tu, mtoapo sadaka msiwe kama. Sasa ndio wamejaa wanafiki sasa kwenye kutoa sadaka. Mtu Mungu amemjalia badaka mshukuru Mungu, akienda bila picha hatoi kitu eti bila kamera. Mnatoa waheshimiwa bila kamera. Siku moja bwana, kuna padri ambaye tulisoma naye darasa moja, alienda Dar es Salaam kuomba walau hela za kujenga jiko la parokiani. Akambahatisha mwanasiasa mkongwe, yani pale alipoenda kusali alikuta yule mwanasiasa mkongwe, nadhani ni waziri wa mambo makubwa kabisa huko, simtaji. Mtoto wake alikuwa anafanya send off, na yule padri akahubiri vizuri. Yule mwanasiasa mkongwe akamuona Bwana, akasema naomba padri na wewe kesho uje kwenye send off ya mtoto ya mdogo wangu, si mtoto wake. Sasa baadaye akatuma picha yake kwenye grupu letu. Tuko mapadri wanne lakini tuna grupu letu. Baada ya hapo tukamwambia ise, hongera bwana, hapo kwa huyo utazichota za kutosha bwana. Sasa baadaye padri mwenzetu mmoja akasema, wewe hapo penyewe makini, hao waheshimiwa bila kamera hawawezi wakafanya chochote hapo. Bila nini? Mtowapo msiwe kama Wanafiki. Unaenda kwa watoto yatima, wao hawakupenda kuwa watoto yatima. Jamani, hata tuna tusukae tungapi tungapi, picha pa pa pa. Leo nimekuwa na watoto yatima hapa. Toka huko, nenda na wewe yatima sasa. Tukuletee tukupige picha, tuone kama utafurahi. Wanafiki wakubwa. Na hapo wote ukapata baraka yoyote, kwa sababu tayari baraka yako umeshaipata. Lengo lako usifiwe, tumeshakusifu, lakini kwa Mungu ni sifuri. Hapo vipi waheshimiwa? Ndio unafiki ambao umejaa. Ndio maana somo letu la Injili leo, kila kitu ufanyavyo sio kama mnafiki. Moja niliangalia kwenye comedy fulani, lakini huwa ni sanaa. Sanaa inatoka kwenye, huwa inatoka kwenye jamii. Hakuna sanaa inatoka kwenye utupu. Jamaa mmoja alienda kutoa msaada kwa maskini mmoja hivi. Alijofika yule maskini akasema, kwa kweli mimi naomba, nimefurahi kwanza kwa kuniletea hivi vitu, naomba sasa tubadilishane. Akachukua kofia aliyokuwa amevaa na akaivaa yule maskini. Akachukua koti ambayo yule jamaa alikuwa ameivaa akaivaa yule maskini vizuri. Akamvua na ile suruali akaivaa yule maskini vizuri. Baadaye akasema, haya sasa naomba unipatie hivyo vitu ambavyo umeniletea, halafu watu wapige picha. Sasa yule kama Marekani akasema, mbona mimi ndio naonekana sasa sina chochote? Anapiga picha hivi lakini baadaye anakataa, anasema hapana. Mbona kama vile sasa naonekana mimi ndo napewa. Sema sema niletea hivyo, wewe unaona kama ni sifa. Nipe sasa watu pige picha tuone. Yule jamaa akasema hapana, hapana, kama hivyo msipige, msipige. Mkuki kwa nguruwe ni mtamu, eti kwako mtowapo msiwe kama wanafiki. Kipindi chetu cha Kwaresima kinatuonyesha kwamba sisi zote ni sawa. Mungu tu ametupa stage fulani fulani ili tusaidiane, lakini katika ule upendo wa kimungu, sio kudhalilishana. Utowapo usiwe kama mnafiki, mfungapo msiwe kama wanafiki. Kila kitu ni unafiki, lakini wengi tumekuwa wanafiki. Mtu amefunga pale ndani, watu wamekuja kumtembelea. Vipi sasa, mbona hujapika se? Hamjui kama ni Kwaresima, mimi nimefunga. No, kama umefunga ni wewe. Wamefika wageni, ingia jikoni pika. Mfungapo msiwe kama wanafiki. Wamekwambia haya, nenda kabebe maji utusaidie hapo, mimi nimefunga, nina njaa, nitawezaje kwenda? Toka. Nani akwambia ufunge? Mfungo wako inakuwa kara kwa watu, sio mfungo, ni unafiki. Na kama umefunga utabasamu kabisa, unakwambia nenda kachukua hiki, kimbia haraka, fanya. Lakini oh, hamjui kama nimefunga. Umefunga. Kama nivyo, kama unataka tujue kama umefunga, tayari thawabu yako umeshaipata. Lakini mbinguni ni sifuri. Kumbe lazima kila mmoja wetu atafakari leo tunachokifunga, tunafunga kwa namna gani? Na tunataka tupate kitu gani katika mfungo wetu? Ndugu zangu, ni kubadilisha. Sasa kuna mfungo ambao mliuchukua wa kinafiki. Mnafahamu mfungo wa kinafiki? Kwa mfano, nasema mimi nimefunga nyama ya mchuzi. Nakula nyama iliyokaushwa tu. Munafiki. Mimi nimefunga chakula chenye chumvi, sili chumvi. Munafiki. Hiyo chumvi na shida gani? Umefunga chumvi, lakini ukienda nyumbani wote wanalia kwa sababu ya matendo yako mabaya. Umefunga nini? Munafiki. Mimi mfungo wangu wote huu sili mihogo. Toka huko, kwa sababu ni kuhima tu, ila kuhimie ngo sili mihogo. Hakuna mfungo wa hivyo, mnafiki tu. Hiyo mihogo na wewe ina shida gani? Hiyo mihogo jamaa ina shida gani? Fungapo msiwe kama wanafiki. Na unaenda mtu anaukaribisha, ameandaa tu mihogo yake tu nzuri, anasema mimi nimefunga mihogo toka huko. Ni lazima tunapoingia katika mfungo mtakatifu, tunapoingia katika Kwaresima, tuangalie ni kitu gani ambacho kimekuwa kikwazo kwangu mimi katika maisha yangu kama Mkristo, ni kipi? Na watu wanakwazika na kitu gani ambacho kiko kwangu? Pambana na hicho, na ndio mfungo mzuri, kwa sababu kinakufurahisha, lakini wengine ni karaha. Kifunge hicho, utaleta furaha kwa wale wanaokuzunguka, na huo ni mfungo mzuri. Na hapa tusiposema, Mungu aonaye sirini atakujazi, kwa sababu ataona jitihada zako za kuleta amani na furaha kwa wengine. Lakini nimefunga mafuta na kula wali usio na mafuta, toka huko. Wali na shida gani jamani waheshimiwa? Na mwingine anasema nafunga sasa siku zote kama Muislamu. Piga siku 40 zote. Eti mheshimiwa, angalia hapo, unafunga siku 40 na ndoa hujafunga. Vipi hapo? Umefunga nini mheshimiwa? Unaenda kujitafutia madonda ya tumbo bure. Madonda ya tumbo nini? Bure. Kwa sababu kitu ambacho unapaswa kukifungia hujakiona. Angalia kile kikwazo.
Katika kuoa kwako bila ndoa au kujifungia kwako bila ndoa, umekwaza wangapi? Fanya juu chini utekurure hicho, huo mfungo wako utakuwa na maana. Na ukiufanikisha, baba yako ana sirini atakujazi. Lakini kila siku siri, siku 40, halafu ndoa iko hivyo hivyo. Munafiki. Munini? Munafiki. Hata nimesema msalipo msiwe kama wanafiki ambao wanasema kwenye pembe wanaonekana wanasali, kumbe hamna chochote. Hao wanaopiga kelele ni wanafiki pia, mnaonguruma na wasikia. Tafakarini ni kipi ambacho naona ni kikwazo. Kuna wengine midomo yao ni sumu. Sumu ilishaua watu wengi. Akiona tu kitu fulani, unajua fulani, baadaye ile inakuwa vita. Hamna amani tena kwenye familia, hamna amani tena kwenye jamii, kisa mdomo wako. Halafu ananiambia umefunga viazi, munafiki. Funga wa mdomo wako unaoleta sumu kwenye jamii na kwenye familia, inaleta changamoto, watu wanashindwa kuishi kwa amani kwa sababu mdomo wako. Funga hilo bakuli na baba yako anaye sirini hata kujazi, lakini nje ya hapo munafiki wewe. Tukitafakari hayo yote katika kipindi chote cha siku 40, tutatengeneza jamii yenye furaha, jamii nzuri, jamii pendwa, na mfungo wetu utakuwa wa amani. Ni lazima katika kutengeneza maisha, na hasa ukitambua kwamba wewe ni chakula kilichoiva. Hamna namna, chakula kikishaiva hakitunziki tena. Kikikaa hata kikipasha mara nyingi hakiwi chakula kile kile, kinakuja kugaha. Na ndio maana ukishazaliwa, unapoenda mbele huendi kuwa kijana, unaenda kuwa mzee. Mzee, yaani ukishazaliwa umekufa, umekwisha. Ni chakula kilichopikwa kinapoelekea kugaha ni kugira nte, ni kuchacha. Kikishapikwa kinapoelekea ni kuchacha tu. Haijalishi umeweka kwenye friji siku gani, ni kuchacha. Hata wewe ulipozaliwa ni kuchacha tu. Kinachokufanya uwe imara ni upendo wa Kristo. Na ndio maana hupaswi kujiona kwa chochote, hupaswi kufanyia mwenzako vibaya kwa chochote, kwa sababu wewe unapoelekea ni kuchacha tu. Ndio maana unakuwa na sura nzuri kama hii ya kwangu imeshaanza kuleta mikunjo. Hamna namna, ni kwenda kuchacha. Sikuwa hivi mimi miaka mingapi iliyopita. Na hiyo inatufanya sasa tupendane, kwamba sisi ni michachu inayokuja. Unakuta ka binti kana miaka 17, 18, 20, kanajiona kama vile yani ni kienyewe tu. Unaenda kuchacha, olewa haraka. Na wala usijione wewe ni mchachu unaokuja. Sasa unakuta nakuja mtu mwenye malengo mazuri, anataka kuoa vizuri. Sema hey, kwenu huna hata baskeli. Wewe wanyu mlinayo. Wewe ni wa kuchacha tu kesho kutwa. Ukishazaliwa tayari ni chakula kilichofanyaje? Kilichopikwa. Kikikaa vibaya ni kwenda kumwagwa. Hakina kwa kiasi karudi store hicho. Kinarudi. Hata sasa tuweze tukarudi. Kumbe ndio maana ya majivu, kwamba tunakumbusha kwamba sisi tayari sasa ni matope. Na kwa sababu ni matope tayari, kwenye hao matope tutarudi. Tutarudi kwa namna gani? Kila mmoja na siku yake. Lazima tunavyoenda kutafakari, tutafakari unyenyekevu wa Kristo, huyo ambaye tutafakari mateso, kifo na ufufuko wake. Katika kipindi hiki alikuwa ni mtukufu aliyejaa kila aina ya baraka, lakini akaachilia ile hali ya utukufu, akaja kuteseka kama tunavyoteseka sisi, ili aweze kutukomboa. Na kutukomboa kwetu najua ni nini? Ni hivi tu, pendaneni kama mimi nilivyowapenda, ndio wokovu wetu. Na hicho ndicho kisababisha atundikwe kule. Nimewaosha miguu nanyi fanyeni vivyo. Na aliwaosha miguu akina nani? Wema na wabaya. Aliwaambia mmoja wenu atanisaliti. Lakini katika kuosha miguu aliosha vizuri wote. Salijua? Wapendeni wote wema na hapo tukawa tumetafakari ule ukwaresima wetu vizuri. Lakini hivyo hivyo tu leo ni Kwaresima na mimi nikapoke majivu, tutapakwa kweli. Wala hatuachi, tutawapaka tena kwa furaha. Kila mmoja aache yale ambayo ni makwazo kwa mwingine. Unakuta mtu anasema kwamba, kwa mfano kama leo nimekuta ameuliza swali zuri sana, swali la pombe. Na hakuna kanisa ambalo linatukanwa zaidi kwa kuhusu pombe kama sisi.
Eti waheshimiwa. Walevi mpo? Semeni tupo tu. Wakatoliki sisi hatuna shida. Hatuna shida kabisa na pombe. Ili nafika hatua pombe zinatuendesha. Unajua kuendeshwa na pombe? Pombe zinamuendesha mtu. Niliwahi kuambia siku moja kwamba ukishalewa pombe ukatembea njiani, sio mtu tena, ila ni nini? Hata nani iliyofika niliwaambia nyie ambao mko humu wa Kristo, hebu fungeni kwanza hilo leo. Ukishakunywa ukatembea hivi, huyu sio mtu anayetembea. Mungu akupa kitu cha namna hii. Umeshawahi kuona kitu cha namna hii? Yaani mtu ana hatua mbili mbele, nyuma tatu. Mungu hakuwahi kuwa kiumbe cha namna hiyo, hakipo. Ila hiyo ni pombe inayotembea, sio mtu. Na ukishafikia hapo we ni makwazo, kwa sababu dereva anayeendesha gari yake akishakuona hawezi kawa na peace of mind, hawezi kawa na amani. So itaeleza kidogo kitadandabagana hapo njiani nitakikota. Unaleta vikwazo barabarani, vikwazo kwa watu, na hiyo ni dhambi kubwa, kwa sababu na disturb kila mtu. Hicho kitu ambacho tunapaswa kukiacha. Sasa kila siku mimi nimefunga mihogo barabarani huko hivi kwa lazima. So ni kitu gani? Ni Mkristo au ni kiumbe cha namna gani? Ni lazima ifikie hatua kwamba sasa na sisi wa Katoliki tunajielewa sasa. Mungu ametupa akili. Kwa sababu ametupa akili tunajielewa. Hebu sasa tufanye huu mpango. Yaani kuna mtu kimuona ameshafanana na gongo. Yaani kimuona huoni tena sura ya Mungu, ni gongo. Sio mavumbi tena. Yaani hata yale mavumbi ya Mungu yalishafutika, ni gongo. Halafu na ni sura kwa ameumbwa kwa sura mfano wa Mungu. Gongo. Hebu semeni wote kwa pamoja. Semeni wote. Gongo. Gongo. Yaani ukiona sura na macho na mdomo ni gongo. Sasa Mungu aliumba mtu au aliumba gongo? Unakuta mtu huyo ni baba wa familia ameoa gongo. Yaani mwanamke sio mwanamke, gongo. Na akiuliza watu kwamba una mke wangu, nina mke wangu ni nani? Usiseme ni mama fulani, sema nimeoa gongo. Alafu huyo akija kwenye familia hata kama amefunga kitu gani ni mnafiki tu. Kwa sababu ile gongo tu kwa yenyewe ni kikwazo kwa watu wote wanaomuona. Na ndio maana munywa gongo na mpika gongo haruhusiwi kukomunika. Lakini lingine nimepiga gongo mizinga mitano jana yake, mwili wa Kristo ukisema amina, ni gongo tupu hapa. Unajitahidi nifanye hivi. Imekuja kukomunika gongo, sio mtu. Gongo. Mwili wa Kristo, amina. Padri unafanya bado ufanye hivi. Kwa sababu hakuna mtu anayekuja kukomunika hapo, imekuja gongo. Hayo ili kuondoa kufunga kwa unafiki ndio tunapaswa kufanyia kazi. Sio kila siku kanisa inatukanwa kwa ajili yangu, kila siku kanisa inatukanwa kwa ajili yangu. Ukiacha hayo we ni mavumbi. Utakufa. Haya, mwanamke ameolewa na gongo. Kila siku watoto hawana mwenye amani, hakuna ambaye ana amani kwenye familia. Halafu kanisani mtu tu yumo tu. Wao mfungo kwa kila mwaka unakusaidia nini? Gongo, semeni tena. Munywa gongo na mpika gongo huru usiku komunika. Kwa sababu gongo imeshakatazwa na serikali. Halafu kisha kunywa sasa, hata shati ulizovaa ukitoka jasho gongo, na shati zote zinanuka gongo. Na yeye mnafoa gongo. Ni changamoto. Hayo ndio kuangalia mimi ni kikwazo kwa sehemu gani na niache niende sehemu ambayo ni nzuri. Gongo inasababisha hadi mtoto asoma sisome, hamna shida. Vyombo vingine, kuna wanawake wengine hapa hawana hata pa kupikia kwa sababu gongo inakuja ndani, nachukua hadi vilivyomo ndani inaenda kuuza. Hiyo ni gongo, sio mtu. Gongo inaenda kuuza vyombo vya ndani na vyakula vya ndani. Na huyo ni Mkristo tena kamili, lakini haoni shida yoyote ile. Wewe ni mavumbi na mavumbi uta. Hebu leo tukae tutafakari hii kwa lazima. Tufunge vitu gani? Sio mnaonea mimi nimefunga chumvi. Nisisikie mfungo wa hivyo wa kinafiki.
Oh, mimi nimefunga kula sijui mwali. Toka kula wali, una shida gani? Bora muda usiku na mchana kila siku, lakini hayo mambo ya ajabu muyaache. Huo ndio mfungo kamili. Nimeacha wali, wali una shida gani? Kula. Wala usifunge sijui nimefunga siku 40 zote nisile. No, kuleni. Yaani kama huli usiku mzima alafu jioni kuja ni kituko. Umefunga vitu gani sasa? Tuwaheshimiwa. Kuleni. Tena ongezeni na vilo, kuleni. Lakini yale ambayo ni aibu, ni vitu vya ovyo, mviache sasa. Yaani huo mfungo utakuwa na neema kubwa. Lakini msipokula, lakini bado mko katika hali ile ile, ni bora tu mnaenda kujiongezea madonda ya tumbo bure na atawanyosha, kwa sababu hamna Mungu hapo. Kila mmoja tafakari, nimekwama wapi, nimeshikwa wapi? Hii Kwaresima inirudishe kwenye njia. Niwe mtu. Ulikuwa ni mdada, ni mama, hujui kama wewe ni mwanamke. Leo jitambue ni mwanamke. Mdada mnakuja mmevaa, huwa napenda kuambia mnavaa nguo zinafika humu. Mapingile yenyewe ya miguu yako hivi kama vimepinda sio. Unafiki. Vimagoti vyenu wewe unaviangalia vizuri, vimekunja maana viko sio namna fulani unaviacha hivi. Mnakosesha watu hata appetite ya kuoa. Miguu imepinda pinda hivi, ifunike. Hapa ndio nasema mimi nimefunga wali, munafiki. Funga hivi vimini vyako, fungeni hapa suruali yenu mnaovaa. Mnavaa baada ya kuwa vizuri hivi miguu inakuwa hivi imepinda mko hivi. Fungeni visuruali vyenu, hizo sio nguo zenu hizo. Mnafunga maharage, maharage yanakosa gani? Kuleni. Kuleni maharage yenu vizuri. Ila hivyo visuruali vyenu mviache, vimini vyenu vya ovyo. Masindiria mnaovaa kubada kuvaa nguo zenyewe, vaeni nguo. Huo mfungo utakuwa na maana. Lakini unafunga mchere, kuleni. Ila hivyo vya ovyo mvitafakari. Na nyinyi ambao ni mabingwa kuvuruga ndoa za watu, acheni. Kuleni vyakula vyote, lakini ndoa za watu muachie. Huo mfungo utakuwa na baraka. Tafakarini, tufunge kitu gani? Oh, siri mawese, kwa vile una hela kuyanunua. Kula mawese. Kuleni mawese vizuri kabisa. Wala usijitese, kula unenepe. Lakini vile vya ovyo viache. Huo mfungo utakuwa wa maana sana. Mawese yana shida gani? Uji una shida gani? Mtu anashinda bila kula. Mbona mnayogora, mtayogora baadaye. Mimi niko tunawaambia tutafakari, tufunge vitu gani na tuwe wa namna gani? Tuonekane kwamba sisi sasa sio wanafiki, tumebadili mioyo yetu. Nikuwepo padri mmoja alikuwa anahubiri vizuri kabisa kanisani kama hapa hivi. Akahubiri kuhusu msamaha. Baadaye akawaambia, je, wangapi ambao wako tayari kuwasamehe na kuwapenda maadui zao wanyoshe mikono? Wakanyosha mikono fulani wachache. Baadaye akarudia, au hamjanielewa? Wangapi ambao wanaweza kuwasamehe adui zao na nini? Wakanyosha wengi kabisa, karibia wote, isipokuwa bibi mmoja ndio hakunyosha. Na padre akawa amemuona akasema, huyo bibi yeye shida yake ni nini? Kwa nini hujasamehe? Baadaye akamwambia, bibi njoo hapa mbele utuambie kwa nini wewe hutaki kuwasamehe maadui zako. Kabibi akatokeleza kama upande wa kule hivi kanakuja hadi hapa. Padre akamwambia, hebu sema ni kwa nini wewe umesema kwamba huwezi kusamehe? Bibi akasema, mimi siwezi kusamehe adui zangu wala nini, kwa sababu mimi sina adui yoyote, kwa sababu sura yangu ni mbaya. Akasema sura yangu ni mbaya sana, kwa hiyo mimi sina adui, mimi nawapenda wote. Semaje hapo waheshimiwa? Bibi alisema yeye hana adui kwa sababu sura yake ni mbaya. Na kweli huo ndio unyenyekevu ambao tunapaswa, kwamba mimi sistahili, mimi nipo tu simple, yani si lolote, sijivuni chochote kile. Kwa hiyo sina haja ya kuchukiana na mtu yoyote yule. Sura yangu ni mbaya. Eti waheshimiwa, sura zenu si mavumbi, kwa hiyo ni nzuri au? Sura zenu ni mbaya. Kwa sababu ni mbaya. Sio sasa kama ni ubaya kwamba ni mbaya, ni nzuri, lakini zote zinafanana. Na kwa sababu zinafanana hamna haja kujiona kama mimi ni bora kuliko mwingine. Sote ni mavumbi tu. Kwa hiyo ndugu zangu, leo kila mmoja tafakari hapoenda kuanza Mfungo wake. Narudia tena, msifunge hivyo vyakula mnavyovionea vya ambavyo havina shida. Fungeni vile yaani makwazo mnaokwaza watu. Vile vitu vya ovyo mnavyopambana vinaleta shida. Hapo mfungo wetu utaenda vizuri na utaishi kwa amani na furaha. Tumsifu Yesu Kristo.